Wizara ya Afya, Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 399 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri ya Afya, Mheshimiwa Mollel, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera una hospitali kubwa ya rufaa ya mkoa ambapo kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imekamilisha jengo la huduma za dharura EMD ambalo limegharimu milioni 560, jengo la uangalizi yaani ICU lililogharimu milioni 650, jengo la huduma za mionzi radiology lililogharimu milioni 237, nyumba ya mtumishi iliyogharimu milioni 90, pamoja na ununuzi na ufungaji wa mashine ya CT scan ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 810 na huduma zimeanza kutolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kupeleka fedha zaidi kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, ikizingatia pia kuboresha eneo la majanga na magonjwa ya mlipuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mushashu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya naibu waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Hospitali ya Bukoba Government Referral Hospital haijafikia hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Hata Mheshimiwa Waziri wa Afya alisimama hapa na yeye mwenyewe akakiri kwamba ile hospitali bado haijafikia ile hadhi, na mkatuahidi kwamba mtatuletea hela kusudi tuweze kujenga hospitali nyingine au karabati ile ifikie hadhi hiyo. Je, ni lini serikali italeta fedha za kutosha kuweza kutuhakikishia kwamba wanatujengea hospitali yenye hadhi ya rufaa ya mkoa wa Kagera? Swali la pili, mkoa wa Kagera uko mpakani na unapakana na nchi kadhaa. Kwa hiyo yakitokea magonjwa ya mlipuko ni rahisi kuingia mkoa wa Kagera kwa sababu magonjwa hayana mipaka. Kwa kuwa juzi juzi uliingia ugonjwa mbaya sana wa Marburg na mkaona wizara na mkoa walivyokuwa wanahangaika kutafuta mahali pa kuweka wale watu waliokuwa wamechangamana na wagonjwa kwa sababu hakuna isolation centers, wakabidi wawaweke mpaka kwenye mahoteli na hayo mahoteli yakafungwa yakawa hayatoi huduma kwa wakati huo. Je, ni lini sasa serikali itaujengea mkoa wa Kagera isolation center?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake wa makini masuala ya afya ya mkoa wake wa Kagera. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea hata mwaka huu inatarajia kupeleka zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuendelea kuboresha hospitali yao ya mkoa. Lakini nimhakikishie kwamba hospitali yenu ya mkoa wa Kagera ni sawa na hospitali ya mkoa wa Dodoma, level yake ni moja, lakini tutaendelea kuwaongezea wataalam na vitu vingine ambavyo vimepungua kwenye hospitali yenu. Lakini swala lake la pili anazungumzia swala la ugonjwa wa Marburg. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba tumeshapata eka 90 ndani ya mkoa wenu wa Kagera kwa ajili ya kujenga hiyo isolation center. Lakini pia wakati huo tunajenga isolation center tunahitaji tafakuri ya kina kwa sababu mnajua nyie wabunge wa mkoa wa Kagera kuna mwenzetu Dr. Mahona Ndulu ambaye alipata shida wakati akihudumia wagonjwa wa Marburg, alipata matatizo ya figo, alipata moyo ambayo ilihitaji awepo kwenye sehemu ambazo hizo huduma zitakuwepo. Wakati tunatafakari hayo, tutaendelea kuona namna gani tutaitumia hii sehemu ya eka 90. Ila niwapongeze wabunge wa mkoa wa Kagera kwa nia yenu ya kwenda kumpongeza daktari huyo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu.